Alright. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo moja la heri sana kwa sababu ukiamka tu unapumua unasema alhamdulillah, asante Mwenyezi Mungu nimeamka. Anyways, kwa kuanza kabisa nikicheki kwenye nambari yako ya WhatsApp, nikicheki status zako, naona kuna vitu vingi sana ambavyo unajihusisha navyo ama unaposti.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Is it you ama kuna mtu mwingine kuhusiana na matatizo ambayo yanawasumbua watu, hususan matatizo ya uzazi, mambo ya UTI sugu na vitu kama hivyo?
Yeah, sure.
Ni nini nyuma ya hii? Seba Tomy anafanya vitu gani?
Yeah, of course ni masuala ya herbal, masuala ya tiba lishe, so ni kitu ambacho najihusisha nacho pia na ningependa watu wafahamu hilo, so kwa sababu nina uwezo, ni vitu ambavyo pia nimevisoma, naelewa vizuri, yani naelewa vizuri changamoto ambazo zinahusiana na mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanaume pia, kwa hivyo nadili nazo sasa hivi, lakini kwa upande mwingine, lakini mziki ni kitu ambacho ndo main. Kwa hiyo mziki siwezi nikawacha, mziki upo, lakini pia kama kuna kitu ambacho nakiweza na nimekisomea, yani nakielewa, sio kwamba nimesomea kabisa, nimesoma MD, hapana, sio kwamba nimesoma udaktari, lakini ni vitu ambavyo navielewa kwa sababu sisi tunajihusisha na hebo na hebo ni ruhusa kwa serikali, yani serikali isharuhusu, ni kwamba jinsi ambavyo tunaweza tukatibia. So of course nahusika pia kukomboa komboa afya za watu like that.
Okay, this new have you, yani umekuwa kwa muda gani ukijihusisha na vitu hivi vya kusaidia ama kutoa ushauri kwa watu ambao wanasumbuliwa na masuala ya uzazi na UTI and all that stuff?
Yeah, sure. Huu hapa ni mwezi wangu wa tatu, lakini katika jinsi ambavyo nimeanza yani nimeanza kazi ina kama wiki 2, lakini ni mwezi wa tatu kwa maanisha kwamba miezi kama miwili na nusu nilikuwa najihusisha na semina na jinsi ambavyo kuyasoma magonjwa, kuelewa changamoto jinsi zinavyoenda. Kwa sijaanza tu kwamba nilivyoanza tu moja kwa moja nikaanza kunania, hapana.
Yeah.
Niliingia kwanza nikafanya research, nikasoma, nikaelewa jinsi ambavyo mambo yanavyoenda. So hii hapa ni kama wiki ya pili na namshukuru Mungu, of course watu wananiamini na watu wanatumia dawa na wanarudisha comment ambazo ni nzuri, zinatia moyo kwa kweli.
Yeah, nimeliona hilo kulingana na kile ambacho unakuwa unaandika wewe ama kuna mtu anakuandikia. Na vipi kuhusiana na kusoma zaidi, kwa sababu kulingana na research ambazo unafanya najua it's not enough kusoma zaidi ili kuendelea kuwaokoa watu zaidi ama kuwasaidia watu zaidi.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure. Of course, mi kwanza kipindi nasoma na kipindi nasoma hata kipindi nimezaliwa nilikuwa natamani sana niwe daktari. So ni kitu ambacho nilikuwa nakiwish, nimejitahidi nikasoma mpaka nikafika form 6, lakini mambo fulani yakawa yameingiliana. Hata nilivyotaka kuingia chuo nikataka tena nikasome udaktari, lakini familia na zenyewe zinaangalia jinsi ambavyo mambo yanaenda. So zikashauri kwamba udaktari sasa hivi watu wanakuwa kama wengi sana kwenye sekta za afya, kwa nini usiende ukasomea engineer? Of course ni family na yenyewe nalipa na nikaona pia kwa sababu kwenye engineer ambao nausomea mimi ni watu wachache, kwa nini sijikite huko, kwa sababu huko pesa ipo.
Okay.
Lakini nimefanya, of course kuna ilo kampuni ambalo siwezi nikalitaja kwa sababu ni media, ilo kampuni ambalo linajihusisha na masuala ya herbals, wakajaribu kunicheki, kuna mkubwa wao akanicheki, akanipa maelekezo, nikaona mbona ni kitu ambacho nakiweza, kwa sababu ni wengi ambao wanahusika na hizi huduma, sio wote ambao wamesomea masuala ya udaktari.
Yeah.
So ambacho nakifanya mimi kuhusiana na issue ya kusoma, labda tu nikutoe wasiwasi Tifa, mimi nasoma sana, yani nasoma sana mitandaoni.
Yeah.
Kwa hiyo nikilala ile kabla sijalala lazima nitapitia magonjwa kadhaa, nitapitia dalili nini, nikiamka asubuhi pia nitapitia magonjwa kadhaa.
That's good.
Kwa hiyo ndio maana nakuwa niko comfortable kwa hata mgonjwa akinijiaje, nitajua jinsi ambavyo namueleza na jinsi gani ambavyo tunaweza kumtibu.
Okay, lakini shule ni muhimu zaidi, au sio?
Yeah, sure.
Yeah. Moving on, that's actually that was new. Sidhani kama kuna mtu anajua unalifanya hilo.
Wachache sana.
That's so exclusive umeweza kuisikiliza kutoka hapa 88.5 CGFM.
Yeah, sure.
Moving on kwenye career ya muziki, nyuma kidogo tumekuwa tukifanya cover za wasanii tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Pengine umepata comment yoyote kutoka kwa msanii yoyote ambaye umefanya cover yake yoyote?
Of course comments nimeshazipata na zingine nilikuwa naziposti, zingine comments zinakuwepo of course ni nyingi tu, tena wengine wakubwa kabisa, lakini wasanii ambavyo jinsi ambavyo tupo, yani hata kwa mfano mimi hapa kwa level ambayo nipo, labda mtu akanicheki, ni wachache sana, akanicheki of course labda oya mwanangu, unaweza kukuta kuna rapa mkali huko atakaliua huko yuko wapi. Mara nyingi mimi pia napokea kazi nyingi sana, yani sikufichi, kwa wiki naweza nikapokea hata kazi 5 za wasanii tofauti tofauti, mwingine niko Kaliua, mwingine niko wapi, mwingine nje ya mkoa, mwanangu sikiliza hiyo kazi, jaribu kuna nini. Kwa hiyo kuna mtu unasikiza kabisa, unaweza kukuta kabisa kweli ni kali, wanasifu, wanafanyaje, lakini mwisho wa siku anakupatia neno, anakuambia kaza. So ambacho kinatakiwa hapo ni jitihada.
Lakini wanataka waone jitihada zako pale ambapo zinafikia. Ndio maana kila siku najaribu kupambana, kwa sababu naamini muda wangu utakapofika hilo neno kaza halitakuwepo tena, bali yatakuwepo mafanikio yesho.
Oh yeah. Okay, umefanya cover nyingi. Pengine hizi zimekuwa na mchango gani kabla hujaanza kuzifanya na baada ya kuanza kuzifanya katika kuinua maybe jina lako ama kuongeza zaidi mashabiki?
Sure. Before sijaanza masuala ya covers, nyewe wote mnajua ilifikia hatua sasa tumefanya mziki mkoa wa Tabora. Ikawa sasa kwa mkoa mtu anayefuatilia burudani hawezi akasema eti amjui Seba Tomy, atakuwa ni mnafiki. Lakini ikaja wazo sasa ukuaji wa mkoa, kwa sababu pale kipindi naanza mziki nilikuwa nataka kwanza mkoa niweze kuushika. Sasa imefikia nimeushika, nafanyeje sasa?
Yeah.
Nakuwa nafanya ngoma kila siku, rotation ni ile ile, sasa nitakosa mashabiki wapya.
Hiyo ndo point ya msingi.
Yeah. So nikakaa nikawaza, nikashauriana, nakumbuka ndugu yangu Jaden akanishauri pia, tukawa tunashauriana tukapata wazo, kwa nini tusifanye covers? Kwa sababu ni kitu ambacho ni simple, naweza nikaingiza tu mistari 12 nikafanya, Jaden akanishuti, nikaposti. Tukiposti inamaanisha kwamba kama tukimtagi msanii akivutiwa na kazi ataichukua, atariposti. Akiriposti atatupatia mention. Inamaanisha kuna watu ambao wataona kipaji chetu kupitia posti yake, tutapata watu wapya. Na of course tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi. Ukurasa wangu wa Instagram kipindi naanza aisee ulikuwa uko chini kinoma. Lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu na mashabiki wengi ambao ninao sasa hivi kwa upande wa Instagram ni wa nje ya mkoa. Yaani wengi ni wa nje ya mkoa. Wengi sio wale tena wa ndani ya mkoa. Kwa mashabiki ambao ninao nashukuru Mungu nimepata mashabiki wa nje ya mkoa, connection tofauti tofauti zimeanza kufunguka. Kwa ndo maana covers nazishukuru katika hapo ambapo zimenipeleka, na siwezi nikasema nitaacha moja kwa moja, hapana. Lakini watu wanamisi muziki, watu wanakukumbusha ulikuwa na majuu ya meza, mastaki tu utafanyaje?
Okay.
Basi inabidi uingie studio tena utoe bongo lao, wafurahi.
Okay. Tukikomea hapo, nimesikia kidogo tutaacha kufanya cover ama tutaendelea nazo?
Cover hatuwezi kuacha kwa sasa hivi, ila kuna muda ambao tutaacha. Lakini mbona hata mastaa pia wanafanya, wapo mastaa kadhaa I mean wanafanya. Tunaona kina Lunya wanafanya.
Oh yeah.
Yeah, sure, tunaona watu wanafanya. Kwa sio shida, tutafanya cover, tutafanya na kazi pia, mambo yataenda sawa.
Exactly. Kuna deals zozote ambazo tumepata maybe umepata kulingana na kufanya cover ama kurudia rudia nyimbo hizi za wasanii?
Ambacho mpaka sasa hivi naweza nikajivunia ni kwamba nimepata connection. Hilo niliweke wazi tu, nimepata connection na watu wengi, na wengine ambao wananisupport, na kuna vitu ambavyo unaviona kabisa katika, yani sio muda mrefu watu wataweza kuja kuviona baadaye kulingana na jinsi ambavyo ni, kwa sababu nimepata mashabiki wapya, wengine wananisupport sana na wananipatia connection ambazo ni kubwa. Kwa hivyo kusogea tumesogea, yani bado kidogo tu tutafikia.
Okay.
Kwa hiyo watu watakuja kuona impact ya covers muda sio mrefu.
Alright.
Yes.
Sawa, hayo ni kwa uchache. Nimezungumza ama nazungumza na Seba Tomy in the studio ambaye ameambatana na RC Kweka ambaye ni official photographer wako ama ni official nini, mtengeneza cover wako official ama?
RC Kweka. Yeah, graphic designer.
RC Kweka, karibu sana 88.5. Pengine una mchango gani kwenye career ya Seba Tomy tukiachana na photographer na hiyo nini?
First time, yani first thing kwanza naweza nikasema kwamba Seba Tomy ni mtu wangu wa karibu kama alivyosema.
Alright.
Alafu pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kuniambia bana kuna issue fulani nahitaji tufanye. So kama kuna possibility ya kufanya lazima tufanye. Yeah, so ndo issue kama hizo, tunapush muziki, tunapush masuala mengine pia ambayo ni personal, lakini yeah, ndo vitu kama
Yeah, sure.
Kuna jambo lako uliwahi kulifanya la kurudisha kwa jamii kidogo ulinisahau. How was that? Hiyo ilikuwa vipi?
nashukuru Mwenyezi Mungu pia ile iligusa mioyo ya watu wengi sana. Na nilipata influence kubwa na comments nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. So kile kitu nilifanya kama vile yani from nowhere tu.
Okay.
Lakini mwisho wa siku nilikuja kuona ni kitu ambacho kili expose maisha yangu na pia kilifanya baadhi ya mambo yangu mimi kuwa kufanyika kwa ukubwa zaidi.
And that was the day on your birthday.
Yeah.
Okay, na pengine tuna plan ya kufanya kitu kingine kama hicho.
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu akijali, nadhani next time, kwa sababu next year tutafanya mambo makubwa more than.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunapata commercial break. Tukirejea hapa tutakuja na BongoLala yenyewe kabisa ambayo najua umeshaisikia sehemu kadhaa, lakini hapa utaisikiliza kwa mara ya kwanza kwenye Magic Style ya 88.5 CGFM. Dakika ni ya kwanza tangu imetimia saa 9 RC kwa saa za Afrika Mashariki, tarehe ya 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Mimi naitwa Stefania Lyson T4 Baby Kipusa na MIC, nipo na RDJ Mayunga baby.
Ni idea ambayo nakumbuka niliipata, yani sikuwa nimeipania. Nilikuwa niko studio za Galaxy kama nilivyosema. Tulikuwa tuko pale, nilikuwa nimeenda kwa Sugar Tone kufanya cover ya Nanzaji ya Chibu.
So baada ya kufanya Kingdom, Kingdom alikuwa kwanza alikuwa anafanya game kule Dar, akafanya kazi na kina Tana sana pale Kill Records. So alikuwa amerudi kwa sababu kuna mishe zake za kazi ambazo anazifanyia hapa. Alikuwa amenicheki tokea kipindi yuko kule, ananiambia natakiwa tufanye kazi, lakini alivyorudi hasa mimi alini surprise ile siku nimeenda kufanya pale ngoma, sikujua kama brother karudi. Sana toka ile ndio nimemaliza, nakumbuka nilikuwa nimechoka kinoma, nataka nirudi nyumbani.
Oh, yeah.
Kingdom huyo hapa akaniambia, sasa mwanangu, vipi kuhusu ile kazi? Nikasema kazi fresh mwanangu. Sasa akaniambia kuna biti nataka nikupatie. Mimi nikamwambia basi nitumie. Unajua niko haraka haraka ile, nimekaa sana studio, nakumbuka sugar aliniweka sana ile siku.
Alright.
So nikamwambia basi nitumie, nitaifanya tu home. Akasema hapana, isikilize kwanza. Sasa nilivyoisikiliza tu nakumbuka hizo melody za mwanzoni hapo nikaanza kuna nini kuzipata, nikapata na idea, nikasema basi ya kazi imeisha. Kesho yake tukaingia tukafanya kazi. Of course ni kazi kubwa sana.
Okay. Wanasema ngoma ambayo inatengenezwa bila kutarajia, ngoma ambayo inatengenezwa yani kiutani utani, huwa ni ngoma ambayo inakuwa hit sana.
Yeah, sure.
What are you expecting kwenye BongoLala?
Of course, yani nikiachana tu na expectation, ni ngoma ambayo ishanipa maajabu mpaka sasa hivi. Yani
Tell us about that.
mapokezi ya ngoma yani ni makubwa sana. Yani imefikia hatua yani sijui nisemeje. Watu wanaleta ripoti, unajua ile ripoti ya mwanangu ngoma huku kuna vibanda umiza huku ambapo ngoma yani ikianza inaisha, inaanza inaisha. Ripoti ni nyingi na of course nashukuru Mungu kwa sababu ngoma ni kubwa. Nadhani kulingana na vitu vilivyoimbwa ndani pia vimesababisha ngoma ipendwe zaidi na hivyo.
Talking about vitu ambavyo vimeongelewa humo ndani, umezungumza sana lugha ya kwenye mtandao ama matukio yaliyo trend sana kwenye mtandao.
Yeah, sure.
Kwa nini?
Unajua sometimes mara kwanza kipindi na promote ngoma kwamba nataka kutoa, nilisema kwamba nitakuwa na kikao, nitakuwa na mjadala kidogo na wabongo. Kwa sababu sasa hivi bongo yetu inaendeshwa sana na masuala ya mitandao, yani kitu kidogo kinakuwa kikubwa, vinasahaulika hata vile ambavyo ni vikubwa ambavyo inatakiwa vipewe nguvu.
Yeah.
So ukiangalia masuala ni mengi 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 sana. Unakuta bongo afanye kazi, kuta tu yuko busy kwenye page za kina Konde, za kina nani, ana discuss tu. Yani inaweza ikapostiwa tu Rolls Royce hiyo moja tu hiyo gari, basi wiki nzima bongo watu hawafanyi kazi.
Hatupumui, hatufanyi kazi. It's all about Rose Rose.
Hatupumui. Rozi Rozi inakuwa ni Rozi Rozi, yani hivyo. Sasa kwa bongo inataka kidogo tuelimike kidogo, tuone jinsi inavyokuwa, japokuwa mimi mwenyewe ni muhanga sana haya mambo kiukweli.
Hatari.
Yani ni kama sometimes nikiusikiza wimbo na kama mbona kama mimi ubishano ubishano huwa napenda, lakini inatakiwa tufanye kazi.
Oh yeah.
Yeah, sure.
Okay, kuna jambo maybe unategemea la video, somebody's promised you something.
Yeah. Kuna mshikaji ambaye anaitwa Saido. Huyu mshikaji sasa hivi yuko Kongo, lakini ni mshikaji ambaye ni wa Tabora, alikuwa Tabora kwa muda fulani hivi, kafanya sana harakati za mziki wa huku. Nilikuwa sijawahi kumjua kwa sababu kile kipindi anafanya harakati za mziki wa huku sikuwa kwenye industry, so I'm sure hata Tifa na je hichi kizazi karibu chote kilikuwa kwenye mziki, kwa sababu mimi naamini kabisa hichi kizazi ni kama wote tumeanza. Mimi naanza usanii, Tifa na kwa hiyo nakumbuka, so sisi tumekuwa kwa pamoja. Kile kizazi ambacho kilikuwepo zamani ni kama kinamjua, lakini pia ni kaka yake wa damu kabisa Rizdadi. So Rizdadi kama unamjua, lakini sasa hivi yuko kule.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nafanya harakati, kumbe ni mshikaji ambaye alikuwa ananifuatilia, kwa sababu hata kama ukiwa nje ya nchi lazima ufuatilie kwenu kinachoendelea ni kipi.
Yeah.
So akawa kumbe ananifuatilia ngoma zangu, lakini alikuwa hajawahi kunicheki wala kufanyaje. So nimefanya fanya harakati za covers. Kuna kipindi akani DM, akanicheki, akaniambia, wewe mwanangu, mimi nakufuatilia sana, lakini pia ni shabiki yako, na kama kuna sehemu ambapo unakuwa unakosa support, chukua namba yangu hii hapa, tutakuwa tunawasiliana. So nikachukua namba yake, kile kipindi niko chuo, tukawa tunawasiliana kawaida nini, ananipigia video call, tunaongea, ananipanga na mikakati jinsi ambayo anayo, lakini ni mtu ambaye anaupenda mziki na anaufeel mziki wangu.
Okay.
So nilivyorudi hivi, kwa sababu nilikuwa niko field, mambo ya field, nimekaa nifanya, nilivyomaliza tu field nikasema lazima niachie wimbo. So nimeachia wimbo, nilimrushia, akaipenda sana. So ame promise inatakiwa ni muda sio mrefu, inatakiwa niingie mjini, na of course mazungumzo tushafanya na baadhi ya madirector, inatakiwa niingie mjini nifanyie kichupa BongoLala, lakini pia ame promise atagharamia collaboration moja ya msanii mkubwa. So kuna mazuri ambayo yanakuja na sio muda mrefu sana, ni kitu kikubwa sana.
Okay, tuko powered, Magic Star, tuko powered na NBC wanakuambia twende sawa na NBC, wakala ambaye yuko karibu na wewe. Nenda kafufue akaunti yako ya NBC alafu tutakuwa tunaenda sawa hivyo. Lakini wanakuambia sasa hivi huduma za kibenki na NBC zipo karibu na wewe. Usichelewe bana, utakuwa umezingua sana. Kwa hiyo wafikie NMB, wakala aliyeko karibu na wewe, fufua akaunti yako, create a new account, alafu vitu vingine vitakuwa sawa zaidi kwa sababu wanaendelea kuwa karibu na wewe. Uende wapi tena? Hawa ndo NBC. Pengine la mwisho, Seba Tomy, ungependa kuzungumza na fans wako, ungependa kuambia lolote chochote ambacho kinakuja kutoka kwako baada ya Bongolala?
Of course cha kwanza ni wakaribishe, niwaambie kwamba walililia wimbo, sasa nimewaletea. Sasa wasipoiomba ngoma tutakuwa hatujatendea na haki bwana. Wasipoingia YouTube tutakuwa hatujatendea, basi itakuwa sasa wasio wanalalamika.
Kabisa.
Mimi nitakuwa sasa kama waingie YouTube waingie, au hiyo mic kuchukua ngoma afu ngoma kali watu tunatumia nguvu, pesa tuna invest, afu wanalia ngoma ngoma, afu kama waiombi, yani wasipokuomba Tifa, mimi niambie bana ngoma yako hawaiombi.
Najua wataiomba Jumapili kwenye Chaguo la Msikilizaji, don't worry about that.
Ili tujue kinachoendelea. So ngoma iko YouTube sasa hivi, ukiingia ukiandika Seba Tomy BongoLala unaikuta pale, lakini ipo pia Audiomack, imepanda muda sio mrefu, ukiingia pale unaikuta Audiomack.
Okay.
Tuna mpango wa kuiweka Boomplay pia. Waendelee kunifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram sana sana, kule ndo nipo active sana.
Okay.
So wanifuatilie, natumia seba_tomy kule, mambo mengi yataendelea. Lakini pia good news au ambayo itakuwa ni exclusive kabisa ni kwamba nina mpango wa kuanzisha BongoLala Rap Challenge. So kama kuna rapper yoyote, kuna mchizi yoyote ambaye anaweza kuni challenge, ana matukio yake ya ubongolala mengi ambayo sijayaimba nayo, of course nikitoka hapa baadaye kufikia mishare ya saa 12 hivi nitawawekea instrumental beat chorus ya BongoLala kwenye YouTube channel yangu, so waingie waweze kufanya.
We.
Na nashukuru tayari ile wazo nilianzisha, nikajaribu kuwacheki tu baadhi ya wakubwa wangu hapa, kina Fizo kina nani, wameniambia wewe mzee, ili wazo kubwa na tutafanya. So jitahidi kufanya, kwa sababu kuna kina Fizo, kuna kina Mkarambati, kuna kina For Sure wako ndani watafanya.
Okay. We.
So hivyo hivyo hivyo.
Okay, nikushukuru sana Seba. I have so much fun to have you in the studio. Asante sana kwa kuja na wakati mwingine nakukaribisha tena na tena.
Asante sana, asante.